Wanasema vita ya panzi furaha kwa kunguru. Hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea katika eneo hili la kijiji cha Luguru, ambapo kumeweza kutokea ajali iliyohusisha magari mawili pamoja na tela moja la ng'ombe. Tela hili lilikuwa na ng'ombe wapatao 6 ambao wameweza kufa papo hapo katika ajali hii, lakini hii haijaweza kuwazuia wananchi wa kijiji hiki kuweza kuchinja ng'ombe hao na kuweza kuchukua kitoweo kwa ajili ya matumizi yao ya nyumbani. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Yaani kwa afya ya ng'ombe ilivyokuwa hivyo, mwandishi habari wewe mwenyewe hata kama inaridhisha kabisa kula. Ingekuwa ng'ombe ambaye hana afya ningesema kwamba mimi simchukui, lakini ng'ombe ana afya kabisa. Angalia paja hili, mwandishi habari, paja kubwa kabisa, sasa unaachaje kumla? Sasa wewe ng'ombe ule ameacha nyama na ng'ombe ameondoka na roho tu, nyama zimeachwa. Sasa utaachaje kula nyama? Hata msibani kwenyewe mtu anakufa, lakini watu wanakula nyama.
Huyu nyama ndio hajachinjwa, lakini tuseme kwamba sawa na amechinjwa na Mwenyezi Mungu. Maana hakuugua, ila ghafla tu amepata ajali akafa. Kwa hiyo hana madhara yoyote yale. Isingelikuwa ajali tusingepata hii nyama. Na tunashukuru.
Lazima tuokoe nyama kwa sababu ajali imetokea, tumesikitika sana, lakini nyama hawana shida, lakini tuenda kula tu nyumbani. Yaani itakuwa ni shida kuacha nyama wale fisi.
Wewe umeona mle nyewe.
Bora tule tu nyama, tuokoe nyama. Tumesikitika sana lakini kwa kupotezwa na wenzetu, lakini haina shida, lakini mipango ya Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.